Naam, karibu mtazamaji, kumbuka unatazama kipindi cha Hariri za Jamii, na hii leo katika studio zetu tunaye Bwana Josephat Telengech ambaye ni mshauri wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Moi. Mada tunayoangazia hii leo ni athari za uavyaji mimba miongoni mwa wanawake au wasichana katika jamii. Kwa hivyo Bwana Telengech, kama tulivyokuwa tukisema, uavyaji mimba, jamii inachangia kivipi katika ongezeko la visa hivi? Kwa sababu ambayo nakuuliza hili swali, katika jamii kuna yale matarajio ambayo huwa yanawekwa kwa wasichana, ambapo usipotimiza yale matarajio kuna namna jamii itakavyokuchukua kuwa utakuwa umekosea au umefanya mambo fulani. Kwa hivyo huenda ikawa jamii pia inachangia pakubwa katika ongezeko la visa hivi.
Ya, hiyo ni hakika kabisa, sababu jamii huchangia zaidi haswa kwa wasichana ambaye labda hawajafika ile umri ya kuolewa, ama kama kabla hata kama amefika ule umri wa kuolewa hajapata labda mpenzi wa kuweza kuishi naye kama bwana na bibi. So jamii huchangia zaidi, na naona kwamba jambo ambalo jamii hufanya ni kuwa wakati huo maadili ambayo yalikuwepo katika vizazi vilivyopita, tunaona kwamba inasema kuwa msichana ambaye hajapata mume inapaswa akae jinsi hiyo hadi atakapata mumewe ndipo aweze kupata watoto. Lakini huyu msichana akishapata mimba, sababu ya ile uoga na pia jambo ambaye jamii watamsingizia, watasema nini?
Watu watasema nini?
So hiyo jambo kwanza, watasema nini? Mimi sijapata mume na niko na mimba, majirani watasema nini kuhusu mimi? Maadili yamepotoka. Kwa hivyo yeye ataenda wapi? Atapitia mlango wa nyuma atoe mimba kabla wazazi hawajajua na pia kabla jamii haijagundua kwamba hako na ile mimba. Kwa hivyo tunaona kwamba jamii huchangia, na pia tunaona kwamba katika jamii kuna vijijini, kuna watu ambao wanaongea mengi na pia wanakaa kana kwamba wanafanya uchunguzi katika familia ya watu. Mtoto wa fulani siku hizi anavaa jinsi hii, hebu mtamtazama na hivi karibuni mtaona kwamba labda maadili yake si mazuri. So ili kuweza kujizuia kwa mambo kama hayo, hawa wasichana wanaona kwamba hapana, nikishashika mimba, nimeshika mimba, kwa hivyo sitataka jamii wajue. Kwa hivyo anafanya mambo ambayo labda yanaweza kumwadhiri kwa kuavya mimba. Na pia tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea, na pia katika hali ya ile constitution yetu ya Kenya tunaiita katika ibara ya 26 ambayo inaongea kuhusu maisha ya binadamu. Tunaona kwamba constitution yenyewe haikubali kwamba lazima tuavye mimba, lakini inasema kwamba kama imefika kiwango fulani, labda maisha ya yule mama ama yule msichana ambaye ameshika mimba yako hatarini.
Hatarini.
Kwa hivyo wakati huo ndipo labda anaweza kuruhusiwa kuavya mimba, lakini lazima aende katika kituo cha afya, aende hospitali ili aweze kuhudumiwe na yule daktari ambaye amehitimu katika mambo ya uzazi. Ndipo atakapotoa ile mimba hatakuwa na madhara ambaye anaweza labda kumdhuru kiafya. Lakini japokuwa jambo hilo litatokea, imefanywa katika njia ambayo inastahili, lakini kisaikolojia bado yule msichana ama yule mama ataathirika. Kwa hivyo hapo ndipo washauri wanaingia ili kuweza kumshauri huyu mama kwamba ama msichana kwamba wakati huu sio kwamba umependa hii mimba itolewe, lakini kwa ajili ya kuokoa maisha yako ni vema mimba hii itolewe ili uweze kuishi, na baada ya hiyo ujue kwamba kuna mambo mengi yatatokea.
Kwa hivyo ushauri unaanza kuendelea kuanzia hapo, ili huyu mama atakapotoa mimba asiathirike katika kimawazo, na pia asione kwamba amefanya jambo ambalo labda jamii itaanza kumtenga.
Na bado kuhusiana na jamii, ningependa tuzungumzie tu swala ambalo labda liko kando kidogo tu, lakini linahusiana na hili swala la uavyaji mimba.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati unakuwa labda unapata kuwa msichana amepachikwa mimba na jamaa wake, mtu wa karibu sana. Yaweza kuwa ni babake, yaweza kuwa ni mjombake, yaweza kuwa ni kakake. Huyu ni mtu wa karibu sana na huyu msichana, japo amemtunga mimba. Kwa hivyo katika jamii nyingi za Kiafrika uhusiano kama huo huwa haukubaliki. Kwa hivyo hata pale msichana anapopachikwa mimba na mtu wa karibu, hilo huwa ni tendo ambalo halikubaliki. Kwanza inasemekana kuwa huenda mtoto mwenyewe akawa na kukawa tu na mikasa tu fulani fulani. Kwa hivyo katika hali kama hiyo kuwa kwa mfano msichana ametungwa mimba na babake, mimba kama hiyo inafaa kutunzwa ama familia ama jamaa inapoamua kuwa msichana mwenyewe aavye mimba, utasema nini kuhusiana na swala hili?
Ndio. Hiyo nitachukulia katika sehemu mbili. Kwanza, huyu msichana atakapopachikwa mimba na jamii wake wa karibu, awe ni kakake, babake ama jamii wote wa karibu, ushauri wangu ni kwamba ni vema jamii waketi waweze kuongea kuhusu hilo jambo, na labda waweze kumshauri huyu binti aweze kukaa na ile mimba hadi atakapozaa, na atakapojifungua, labda sababu ya atakuwa anaona kwamba huyu ni mtoto ambaye nimepata na babangu, nitakaa na yeye vipi?
Babake.
Kwa hivyo labda wanaweza ongea, na katika nchi yetu ya Kenya kuna sheria ambayo inaruhusu mtoto aweze kuwa adopted na wengine. Kwa hivyo badala ya kutoa ile mimba, ushauri wangu ni kwamba labda anaweza kukaa na ile mimba na baadaye huyo mtoto waone labda aweze kuwa adopted na jamii nyingine ama jamii wake wa karibu. Na katika upande mwingine pia unaona katika jamii wanaona kwamba hiyo ni laana.
Naam, labda sasa utoe tu ushauri wako wa mwisho kwa mtazamaji kule nje, watu ambao wamejipata katika hali hiyo, na hata tu wasichana kwa jumla pamoja na wanawake ambao labda wamehusika kwenye uavyaji mimba na kadhalika.
Basi mtazamaji mwenzangu, wakati huu ushauri wangu ni kwamba japokuwa umeavya mimba ukiwa kule nje, usione kana kwamba umeweza kupoteza umepoteza hali yako ya kimaisha. Ni vyema ujue kwamba jambo hilo likitokea, ni vizuri uende kwa washauri, uweze kuongea na wao ili uweze kukaa kama wale wengine katika jamii, na usione kana kwamba umepaguliwa katika jamii, sababu bado unahitajika na jamii hiyo kwa hali ya maendeleo ya kijamii na pia maendeleo ya nchi. Kwa hivyo ushauri wangu pia kwa wale vijana ambaye labda wanajua wenzao ambaye wameavya mimba, ni vizuri waweze kuongea na wao kwa njia ya upendo na njia ya upole, ili waone kana kwamba hawa pia wanakubalika katika jamii. Na pia kwa wazazi wakati huu, ushauri wangu ni kwamba utakapopata binti wako ameshika mimba, usiwe yule mzee ama mamba ambaye watoto wanamuita simba katika familia. Warejelee kwa upole, uongee na wao ili aweze kuendelea na ile mimba. Itakapofika miezi 9 apate mtoto wake. Labda kama kuna uwezo wowote aandikiwe mtu ambaye labda mchakazi aweze kutunza yule mtoto, na yeye arudi shuleni asome, apate cheti chake ambaye itamwezesha maishani, atunze mtoto wake ambaye amepata nje ya ndoa. So hiyo ndio labda wakati huu, hiyo ndio ushauri wangu na mausia yangu ya mwisho wakati huu.
Naam, shukran sana. Amekuwa ni Bwana Josephat Telengech, mshauri wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Moi. Hii leo mada ambayo tumekuwa tukiangazia, mtazamaji, ni athari za uavyaji mimba miongoni mwa wasichana na vile vile wanawake ambao wamo katika ndoa. Mimi ni Milka Duga, nasema shukran sana kwa kuungana nasi hii leo. Hadi wiki kesho, Mola akiridhia. Kwa heri.